Yeah. Ukisema kwamba ndege ya kimataifa ije tu hapa iwezi katua kabisa. Naona kama ndege ya kawaida inadondoka kwenye maji, uwanja ni mfupi sana. Kwa hiyo ukipeleka kwamba uipeleke kule Kiabajwa, alikuwa anajua kwamba atajenga sehemu kubwa sana ambayo ina uwezo wa kubeba hata kama ni tani 600 inakaa hapa na mji unakuwa, kwa sababu kutoka hapa wa teksi ameshuka na basi, atashuka hapa ataenda kufata kule, tayari wa teksi amefanya kazi.
Na mji utakuwa.
Ule wa teksi akielewana laki 200 tayari amefanya maendeleo nyumbani. Lakini hapo unatoka hapa mjini, polisi iko hapo, soko iko hapo, hospitali ya mkoa iko hapo, soko kuu iko hapo, stendi kuu iko hapo, pale pale jelo tu.
Wewe unaweza unatembea kwa mguu kutoka ofisi moja kwenda nyingine.
Yaani kama sitaki jelo itoke, baba nakwambia dakika 30 nitazunguka pote.
Unamaliza ofisi zote
Angalia TANESCO hapo, NSSF iko hapo, TRA hapo hapo. Sasa maendeleo kila kitu, mahakama na magereza iko hapo hapo.
pale pale.
Sasa blaza, hapo tachangamkaje? Ukienda kwenye miji ya wenzetu utakuta mahakama kuu iko kule Katoma, unakuta uwanja wa mpira huko Kyebitembe, tayari hapo dada inafanya kazi. Sisi bodaboda wa baiskeli wenzangu wa toroli wanafanya kazi. Nenda kwenye maduka makubwa one way, wako pale pale mjini, hapo tutatoka lini?
Wewe unamaanisha kwamba ofisi na huduma muhimu zitanuliwe nje ya mji.
Kwa hiyo yeah, ukija ukaangalia kama kiongozi, hiyo kazi ya meya ambaye anapanga na mpango miji. Ukija ukaangalia mpango miji akishikana na madiwani na meya, wakaamba kwamba soko kuu litoke pale liende kule, tayari hapo. Ukitoka kwamba hapa stendi itoke hapa peleke kule Kyakailabwa, tayari wamefanya kazi.
Stand.
Sema soko kuu iboreshwe, hiyo ikae katikati, lakini kila kitu kama vitu saba vyote viko hapo, kitu ambacho hakiwezekani. Mtu akiangalia kimataifa aje awekeza hapa na anaingia airport hapo na ndege ya kawaida na kuwa mnasema bora nikae kule nitafanya mambo yangu ya kawaida. Kwa hiyo mimi naona vitu vya maendeleo sio watu tu kuwekeza mle. Anawekeza kwenye kuna shamla gani? Umeona kuna shamla gani?
Sasa wakati na anafikiria sasa, sisi kama wananchi wa Kagera na sisi kama vijana, maana nakuona ni kijana, wewe mchango wako mkubwa hasa nini? Naomba mwingine mwenye mawazo asogee hapa, tutampa kipaza sauti. Sasa wewe kama wewe, roli yako kubwa, mchango wako mkubwa, ukiacha mimi najua serikali inasikiliza, inajaribu, inapambana kutimiza wajibu wake na mamlaka zingine na jumuiya zingine.
Ndio.
Sasa wewe kama wewe, wakati huo mwingine mwenye mawazo asogee kwenye kipaza sauti.
Ndio. Sawa blaza, lakini kuna kitu kingine kama sisi hapa ambao tuko tunatafutia hapa hapa, unaweza ukawa unawaza kitu kikubwa, lakini hata watu wakubwa ambao wamekuzidi hawajakifanikisha wenyewe. Ukija ukaangalia Tanzania yetu bado ni kubwa, lakini ukifikiria kwamba watu ambao hata tuseme kwamba ambao wamesoma, watu wanapata ajira, watu ambao hawajapata ajira ni wengi sana. Sasa kama mimi hapa, mimi niko hapa ni dereva, nikipata gari naendesha, nikipata pikipiki naendesha, nikipata bajaji naendesha. Lakini wewe brother, nikwambia kwamba ninunulie bajaji ya milioni 7 tuweke mkataba, lakini mtu wa Bukoba anakwambia mimi nitoe 700,000, milioni 7 ninunue bajaji ambayo utaniletea shilingi 15,000 kila siku. Hela ya kwanza unaleta hizo, bora iweke pembeni, atakufa nayo wale na watoto, basi maisha ndio yanashuka hivyo. Lakini vijana akiingia kwenye mfumo fulani wanakuambia kwamba kuna hela ya halmashauri kule, kwamba vijana tunatoa pesa tunarejesha.
Jina naitwa Damas Ndegea Chizi. Mimi mchango wangu kwa mkoa wetu wa Kagera, kwa nini unarudi nyuma? Ni kwa sababu hata jasiriamali zetu ambazo tunazilima sisi wenyewe hazina bei. Kwa mfano ukiangalia kwenye swala la kahawa au vanila, vanila kipindi zinaanza kulimwa zilikuwa na bei kubwa sana sana kabisa, mpaka kila mmoja anatamani kulima vanila. Lakini ukiangalia hapa juzi kati hapa, muda umepita, watu walichukuliwa hata vanila zao bila wengine hata kupewa hata 200. Tena watu wengine walikuwa wanatoka hata maeneo ya mbali kweli wanalipa hadi nauli. Lakini mpaka wa leo wanalaani hicho kitendo kwamba wameleta bidhaa zao hazina hata bei, wanaonunua wenyewe hawatoi hela. Kwa maana hiyo, na hilo mimi naona linaweza likaleta changamoto kwenye mkoa wetu wa Kagera. Ukija kwenye masuala ya chakula, mtu analima mahindi unakuta gunia analiuza shilingi 30,000. Utatoa maisha hapo brother kweli? Hauwezi ukatoa maisha. Kwa maana hiyo mkoa wetu wa Kagera unadidimizwa na sisi wenyewe. Mimi ndo nachokiona. Kwa mfano ukiwa unaangalia huu mkoa usingekuwa hivi, kwa sababu ukiangalia hapa tuko jirani na boda kwanza hapa Mtukula.
Yaani hapa tuna boda 5.
Boda. Halafu unaona mkoa uko nyuma kihivi kweli. Si unaona ni changamoto hii kabisa.
Kwa sasa wewe katika kufikiri kwako labda Yaani ukasema muujiza leo unashuka, wewe ndo unafanya maamuzi. Yaani kitu gani sasa kifanyike? Kwa sababu hatuwezi kuishi hivi hivi.
Mimi ninachokiona, serikali kama serikali, unajua serikali ndo wana kila kitu. Mimi ninachowaomba kwenye masuala kama haya ya mazao nini, naomba tu wenyewe, hata wenyewe ikiwezekana hata wanunue wenyewe.
Sawa sawa.
Watafute kwenye masoko ili tuangalie kama na mkoa wetu huu utapanda juu. Tuache kukalia kila mtu anayekuja huko Kagera anakuambia Kagera tuna rasilimali nyingi, lakini mji haufanyiji haukui.
Au
Sasa ukiwa unaangalia sisi wenyewe ndo tunarudisha. Kwa mfano kama huu rafiki yangu alichokiongea kwenye masuala ya jamii, masuala ya jamii haya tunayotumia. Ukiangalia kwa mfano kama swala aliloliongelea, kila kitu kija kuangalia hapo kiko pale, viko sehemu moja.
viko sehemu moja.
Kwa hiyo hatuwezi kupata maendeleo kwa namna hiyo.
Nyewe wenyewe mnakubali mji utanuliwe?
Yaani tunachokiomba hata leo Mungu akihusika, tunaomba huu mji utanuliwe kawaida. Ukiangalia kwa mfano kama hii stendi ya Kyakairebo, kila siku wanatutisha tu, wanaenda kuzindua, wanaenda kuzindua. Wanavyovizindua vyenyewe havionekani. Unanielewa? Ukiangalia stendi, barabara wanatengeneza leo, kesho hawatengenezi. Sasa ukiwa unaangalia ndio wenyewe mimi ninavyoona hawa. Naomba serikali yenyewe ihusike kwenye swala hili.
Sasa wewe kama mwana Kagera sasa. Maana Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, yani wakati unafikiria Tanzania ikufanyie nini, wewe pia unapaswa ujiulize umefanya nini? Kwamba kila mmoja acheze kwenye kaeneo kake, alafu tutaweza kufikia malengo. Wewe nafasi yako ni ipi kwenye kuhakikisha Kagera inanyanyuka? Yaani pamoja na sababu zote ambazo umezitoa pengine ni sahihi. Sasa wewe kama
Mimi ninachokiona Kagera ili inyanyuke na ubinafsi unachangia.
wewe ni mbinafsi
Nasemea kwa watu ambao wananizidi hata uwezo, wana ubinafsi sana, hawataki kuajiri watoto, hawataki kuajiri kitu. Alafu kija kuangalia Kagera wanatuita Nshomile, lakini sasa hivi ukiwa unaangalia kuna bodaboda wengine Nshomile tunapiga nao bodaboda humu.
kwa vyuo vikuu,
Na ajira hazipo. Ajira hazipo. Mtu anakuambia bora mimi mwenyewe nichukue hata bora niendeshe mkataba niangalie kama maisha yatasonga. Kwa hiyo mimi nachoomba mimi kama mimi, serikali ituangalie pata kwa jicho la huruma.
au sio?
Mkoa wetu upande juu.
Sasa ndugu zangu, kuna mwingine hapa ambaye ana mawazo. Ehe, njoo hapa tuko wewe kuhusiana na masuala ya maendeleo mkoa wa Kagera, umewasikia wengine wote wamesema. Wewe mtazamo wako ni?
Mimi bwana, mtazamo wangu tukiangalia hasa mkoa wetu kiuchumi uko chini. Kwa mazingira halisi ninachokiona kama maoni, kwa sababu sina uwezo wa kusema naweza kutoa msaada wowote tofauti na maoni, watuboreshee mkoa wetu. Kwanza vijana kama sisi wadogo wadogo, hata kazi imekuwa shida. Ukiangalia vyakula vimepanda bei, ukiangalia mji ndio hivyo ni mdogo, stendi huku na huku, hata tukisema tuende tupige debe tupate hela inakuwa shughuli kufuatana na hali ya maisha ya Bukoba jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi ninaouona, watuboreshe mkoa wetu, upanuke we mkubwa, hata watu ambao wana hela zao wenye wanakuja na dhamini wanaweka biashara zao, na sisi tuna uwezo wa kufanyaje kuajiriwa. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo, watuboreshe mkoa, kama ni barabara iboreshwe, kama ni kupanuliwa ipanuliwe. Hata anayekuwa huko akisikia bwana mkoa umeboreshwa, aone ajabu ya kwamba ngoja nilete biashara yangu nifanyeje, niwekeze. Na maana anavyowekeza na mimi ndio uwezekano wa kupata hela ya kula inafanyaje, unapatikana. Kwa hiyo mimi naona ndio ushauri wangu wa ziada.
Shukrani. Sasa jameni, mkuu wetu wa mkoa amekuja na kampeni inaitwa Ijuka Omuka. Nadhani wote tunafahamu na mabango yametapakaa barabarani kule. Sasa kuna kama ambavyo nimetangulia kusema, kuna wana Kagera ambao wana pesa nyingi sana, hawako hapa, wako ugaibuni huko, wengine wako mikoani kule. Sasa hii kampeni ya Ijuka Omuka ni kuwakumbusha wana Kagera warudi kuwekeza nyumbani. Sasa mimi nataka tuwaambie wana Kagera walioko Marekani, Uingereza, Australia, wapi mikoani huko, tuwaambie sasa hivi Kagera kuna nini ili waje. Mimi naamini kuna vitu vizuri na vivutio vingi huku vya kuwafanya watu waje Kagera, si ndio jamani? Hem, tuambie sasa jamani, kule walioko kule waje Kagera. Naomba mtu ambaye anaweza kuzungumza uzuri wa Kagera. Kagera kuna nini ili watu waje. Kuna wengine pengine wanasita kuja. Kuna mtu labda aliondoka miaka ya 70 baada ya vita ile. Kwa hiyo ana picha ile ya zamani, lakini kumbe Kagera imebadilika, si ndio? Nani sasa anaweza akawaita watu waite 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 waje?
Angalia kamera.
Kwa majina naitwa Pastori Agustini Karazani. Kinachofanya mkoa wa Kagera hudumai chini. Kwanza, mkoa wa Kagera hatuna vyanzo vya mapato. Sote tunatoka vijijini na wapi, hata wenye elimu kubwa wako wanafanya kazi za bodaboda wanakosa ajira. Lakini mkoa wetu ni tofauti na mkoa mingine. Kwanza ukiingia hata Bukoba mjini hapa, huu mji uko chini sana, ni tofauti na mji mingine. Kwanza maendeleo yanaletwa na uongozi ambao tunachagua sisi kila mwaka. Tunachagua wabunge na nini, lakini maendeleo bado yanadumaa chini. Ni kwa sababu inawezekana wao kwa wao hawaelewani. Wangekuwa wanapanga safu yao nzuri kimaendeleo, kuanzia kwa madiwani mpaka kwa mbunge mpaka ngazi za chini zote, maendeleo yangekuwepo. Kwa sababu tumepigania stendi miaka na miaka, tumepigania soko miaka na miaka, kila mbunge anakuja, anayekuja katika awamu yake hamna kitu. Kila siku wanaenda kuzindua Kyakairawa stendi, haifanyiki. Walisema watavunja soko, walitengeneze, bado stendi ya pale haijaisha. Lakini mbali na hayo, tungependa serikali mkoa wa Kagera iweke uwekezaji wa viwanda, yaani vile vyanzo vya mapato kabisa havipo. Ndio maana tunajikita tu kwenye mabodaboda. Pia kuna kilimo katika vijijini, kahawa ilififia kabisa, bei ikaharibika. Kuna kilimo cha ndizi bado naona walipoleta meli ndo tukanyanyuka kwa kidogo. Kwa kweli, ili tuvutiwe na ambao wako kule nchi za nje na wapi wana Kagera waje wawekeze. Kwanza serikali iandae mazingira mazuri katika Bukoba wapi, ili mkoa huu na motisho waweze kuja, wawekezaji waweze kuja kwenye mkoa wetu na kuweka vyanzo vya mapato.
Hivi inawezekana watu wengi kufanya biashara inayofanana? Kwa mfano umezungumzia bodaboda kwamba kila anayemaliza bodaboda, anayetoka kijijini bodaboda. Inawezekana kufanya biashara inayofanana ndio inasababisha na unafiki na maneno maneno na chuki na uchawi na wivu. Inawezekana haya ambayo yanazungumzwa kwamba huko kuna fitina na nini ni kwa sababu tunafanya biashara zinazofanana fanana.
Hiyo sio sababu. Fitina inawezekana, mimi kwa akili yangu, zinaletwa na mtu kukaa apate maendeleo.
Hana cha kufikiria.
Yaani cha kufikiria, kwa sababu tungekuwa tuna vyanzo vya mapato kama nilivyosema awali, mji unachangamka, mkoa wote unachangamka, kuna viwanda, mfano kama sehemu za Kyaka, ardhi zipo tu na ardhi yote inamilikiwa na watu.
Fikiria tu uchawi.
Serikali ingeichukua ikatuwekea viwanda mbalimbali, kuna watu wamesoma wana ajira, viwanda ndio vinabeba. Hata nchi zilizoendelea huwa zinaendeshwa na viwanda, nchi zilizoendelewa zinaendeshwa na wafanyabiashara, si ndio?
Wana viwanda.
Kwa hiyo kilio kikubwa tupate viwanda.
Tupate viwanda, tupate fursa na sisi vijana watu waajiri, mkoa uweze kuendelea. Ndio maana watu hawana cha kufanya, kwa sababu kwa majina naitwa Pastor Agustine Karazani.
Wewe unaitwa nani? Na kuhakikishia historia ya maendeleo ya mkoa wa Kagera itakukumbuka.
Asante.
Jamani, tutakuwa tunakuja mara kwa mara hapa na kesho tutakuja kwa ajili ya kuchambua magazeti hapa asubuhi. Bila shaka tunakuwepo hapa. Kwa hiyo kesho tutakuwa hapa, tutachambua magazeti, tutazungumza mambo ni mengi ambayo yanaendelea kwenye Tanzania, mambo ya ulawiti, si vitu gani.
Karibu sana.
Na wenye tuhuma kubwa ni sisi vijana. Kwa hiyo inabidi tuzungumze yale ambayo tunayo kwa ustawi wa maendeleo ya mkoa wa Kagera.
Unakomaa bado mtoto mdogo sana, uso unakomaa.
Unasemaje?
Sasa yani ndo maana sisi vijana wenyewe huwezi ukagundua mzee ni nani, kijana ni nani. Sote tuna hali hii kwa sababu ya maisha magumu.
Watu wamezeeka.
Watu wamezeeka kwa ajili ya maisha. Kwa hiyo mimi nachokiomba hata hao tunaowachagua viongozi wetu watupiganie kwa jicho la huruma, wakumbuka hata nyumbani. Unajua kitu kingine kinachosababisha mkoa usiendelee, mtu akishaomba kura akapata arudi.
Ebana, nakushukuru sana. Jamani, Stein TV tulikuwa hapa Rwamishenyi maarufu sana kwa Simeo hapa. Tumezungumza na wadau, watu wana mengi wamefunguka kuhusiana na maendeleo ya mkoa wa Kagera. Mimi naamini watakaofanya mkoa wa Kagera uweze kushine ni sisi sisi wenyewe kwa kushirikiana hapa na kuondoa yale maneno maneno, si fitina, si vitu gani. Mimi naamini tukiunganisha nguvu, tukatoa mawazo yetu, tukapiga kazi, mkoa wa Kagera utakuwa ni mkoa mkubwa sana. Mimi ni Amos Muzee, hii ni Stein TV. Ijuka Omuka.